Ikiwa ni mwanzo kabisa katika kitu kizito hichi hapa warakita Epiphyllum Dream, ikiwa ni sehemu ya kwanza, na huyu hapa ni DJ Mafi mitamboni katika 0769010179 ama 0655451079 na 0769010172 kwa DJ Mafi. Kila siku Jumanne ni siku pekee ambayo tunachia vigongo vipya katika ofisi zetu zote, ikiwa ni Mbauda, Marom, Mbauda, Ngarenaro, sio kwa Sokil, Dar es Salaam pamoja na Singida. Tuna watu wengi ambao wanatunga mkono kutoka kona nyingi za Tanzania. Kuna yule David Sam kutoka ndani ya kule Boma Ng'ombe, ujamaa anauza movie pia, ananyoa pale saluni na huduma za flash memory card na M-Pesa ni bure tu pale, wewe tu. Tuna mtaalamu anamuita Msoba kutoka Tandale Mitumbani na Amozo kutoka Tungi Magengeni. Mzee mkubwa anamuita Zabadi kutoka kule Tarakia. Bana Penguin kutoka Iringa mashine tatu na Ino tano pale Mirani. Lugi the Great Mwanza Mahina na mzee mkubwa anamuita Baba Akram Joro Pepsi. Asante pia kuna G wa Full Respect Family na Emedeus kutoka Imostendi. Awilo kutoka Imostendi na Condes Music Center anapatikana kule ndani Kings Bar. Chapa the Don na MK Muto kutoka ndani CCM Katoro ni kule ndani Geita Mwanza. GSN library yake inapatikana kule Monduli karibu na Kado Grocery. Na wengine wengi ambao wanaifanya Full Respect Family kwa uwani zaidi. Huyu hapa DJ Mafi mwanzo mwisho, twende sambamba. The Real Voice. Kariakoo pale mtaa Agre kila siku Jumanne. Tegemea kupata picha mpya za makasha na pia unaweza ukaweka oda ukiwa kama uko mbali labda Mwanza, Musoma na pande nyingine kama hizo. Wasiliana sisi kwa namba zetu za simu, alafu tutakuunganisha na jinsi ya kupata movie mapema sana tutakutumia bila shida. Hatimaye ni sehemu ya kwanza katika picha inaita Epiphyllum Dreams. Ndani ya Hong Kong miaka ya nyuma sana, katika mwaka wa 1937. Basi huku leo kuna kijana mmoja mgeni kabisa alikuwa ameingia ndani ya Hong Kong. Ni hapo hapo China katoka, lakini kutoka mitaa fulani huko kusini kabisa kidogo mwa China. Sasa amekuja kwa ajili ya mission maalum, wanamuita Choyang.
战争胜利了，日本
Akiwa ni mgeni kabisa, anausoma mji wa Hong Kong.
今天
Mission moja ya muhimu unamleta mtu huyu huku.
杀
Ana mission kama mbili. Moja ni kulipiza kisasi cha kifo cha binti ambaye alitadhani angelikuwaga ni mpenzi wake.
你的鲜血，
Anakumbuka siku ambayo binti alipoteza maisha. Kikosi kimoja kikubwa cha askari walikuja akiwa wamevalia magwanda ya askari wa Kiingereza japo ni wa China.
这些用我们中国人做活体实验得到的，
Lakini anakumbuka sikio binti kuna faili moja alimpa, ilikuwa ni faili namba 511 au 511.
让全
Alimtaka alifikishe mahali ambayo ilikuwa limebeba project nzito ambayo ilikuwa inaitwa Combat 23. Kabla ya yote binti alikufa, lakini alimwagiza afikishe hilo faili kunako husika, lakini kabla hajamkabidhi mtu yote lazima kwanza afanye uchunguzi wa kina. Jamani, professional kidogo katika masuala ya uaskari, kwa hiyo anajua jinsi ya kuifanya kazi yake vyema. Yule binti alipoteza maisha. Kwa amekuja kulipiza kisasi, lakini pia kuna ujumbe anatakiwa kuufikisha, ila ampe nani?
你在哪里？
Hakuna mtu anayeaminika. Kwa kabla ya kumkabidhi yote lazima afanye kwanza uchunguzi. Alipofika ndani ya Hong Kong, cha kwanza kabisa anapokelewa na vijimambo. Unajua mjini shule. Sasa hapa mjini baba kuliko kuna vijimambo mzee. Ha. Kila kona anapotupa macho na watu wamekaa kistaili staili tu.
即将上演。
Wengine wameshika visu wameficha hivi na vile. Basi wakati akawa anazidi kushangaa, tuachane na huko. Upande wa pili katika kituo kimoja cha hapa ni maeneo balozini. Leo kuna mheshimiwa mmoja alikuwa ametia timu,
注意警戒，
kapewa heshima kubwa sana, ni askari wanamuita Mr.
我们封，
Lee Fong Sang. Alikutana kamanda mdogo, kampa heshima, kamba vipi, nataka kujua ripoti kuhusu mheshimiwa bwana Robert.
让咱们投降，也都看着，差错。
Mr. Robert.
请霍总长放心，所有的警卫力量都布置完毕了。只是没想到，
Akama mheshimiwa Robert, sina hakika, basi naye akamwangalia ofisini kwake, kama amekuja uje unipe taarifa niweze kuingia.
大的是，看看有几个脑袋。
Hiyo ni ofisi ya mtu, kwa hawezi kuingia kichwa kichwa, lazima atume kwanza apate uhakika. Nafikiri labda alipiga simu ikawa haipokelewi au pengine la. Sasa upande mwingine katikati ya mji hapo Leo kuna biashara ilitakiwa kufanyika. Kuna jamaa mmoja ni mfanyabiashara wanamuita Bwana Big Boss.
人都布置好了吗？都安排好了，一切。
Kijana wake wanamuita Ping Sang.
9点钟会有人来，准时送出。
Anambia mheshimiwa, usio na mashaka.
9点，
Vijana amekwisha kuwapanga na kama ulivyoniagiza basi nakuhakikishia nitaleta mzigo, nitaleta pesa kama sawa.
9点。
Big Boss amempatia jamaa briefcase moja, ndani kulikuwa kuna kifaa ambacho wanakiita Combat 23. Hichi kilikuwa kimeleta kizaazaa toka zamani. Sasa hicho kifaa leo kinatakiwa kufikishwa kwa mtu fulani, alafu pesa ifike. Huku askari anakuja kuletea taarifa kwamba huyo mheshimiwa hajafika ofisini bado.
厅长说他今天不来了。
Ofisini hajafika. Hajafika? Akasema ndio. La.
这么大的事情，他身为警察厅厅长，
Ni kawaida kwamba saizi hajafika ofisini ama kuna shida? Hakuwa anajua kwa nini, lakini siku hiyo mheshimiwa Mr. Robert wanamuita Mr. Robert Chan.
受降是咱们警察厅的任务，您不过去，
Mr. Robert Chan. Ndio huyo yuko kiti cha nyuma, kuna askari wawili kafumba zake macho amepumzika. Anacheki muda maalum.
加快。
Kuna mission inatakiwa kukamilika leo, ndio maana alichelewa kuingia ofisini kwake. Kwa kuna mahali alikuwa anaingia. Chali yangu ameingia mtaani, mtaalam
黄包车。
Choyang akaita mkokoteni. Kipindi hicho hamna toyo, ni mkokoteni. Sasa wakati huo Ping Sang na kikosi chake mpige pande nguo nyeusi wote, anapita na bunduki. Jamaa kumcheki Ping Sang, akakumbuka miongoni mwa watu walimpigaga risasi mpenzi wake kile kipindi, huyu jamaa alikuwepo. Ha! Sasa Ping Sang amekuja kwenye mission ya kijambazi. Sasa sio kipindi hicho, kwa nini walikuwa ni askari na hapa wanaonekana kama ni majambazi? Tutafahamu zaidi. Kumbe siku hiyo nao walikuwa wakitafutwa na askari polisi walikuwa wakitafuta hicho kifaa ambacho wanakiitwa Combat 23. Tutajua maana yake nini na nini ndani. Sasa walipomwona Ping Sang, zilikuwa ni nyakati za kumkamata. Kwa polisi wanamwandama mkamate kabla biashara haijafanyika, maana hii biashara polisi walishaigundua. Jamaa naye amemwona mtu wake. Sasa walipomwona huyo wakajua ni polisi. Kwa hiyo jamaa ni polisi, ila yeye alipomwona huyo Ping Sang anamtafuta kama adui, katupwa bomu pale ili kuwachanganya polisi. Sasa polisi wakawa wanamwandama Ping Sang na kikosi chake, lakini wakati huo mtaalam Choyang naye akaona hapana, lazima adili na huyu jamaa kwa sababu amemuona ni anaweza akawa sehemu ya mission iliyomleta hapa ndani Hong Kong. Naona mambo hayo. Wakati huo sasa mheshimiwa alikuwa anapitishwa huku Robert ambaye kuna mtu anamsubiri ofisini kwake. Akamzuia askari fulani, huyu dereva wake akawa ametoa akatoa ujambia fulani ishara. Walielewa tu nani anapita. Sura ikaonekana. Wewe kaa kwenye nafasi yako, unauliza maswali nini? Subiri ukue mtu mzima. Huyu askari mwenye cheo. Haya.
报告，客人已经到了。
Mheshimiwa, kule mambo amekwisha anza. Muda si punde akamba hakikisheni Combat 23 inaingia mikononi mwa askari polisi haraka na upesi.
接代价。
Basi mishemishe za polisi kuandama majambazi zilikuwa zikiendelea. Choyang naye anawaandama hawa watu, mmoja wao anaweza kumsaidia katika operation ndio mleta huku. Polisi wanakitaka hicho kifaa, lakini majambazi wanataka kukiuza. Sasa alikuwa akinunua nani hatujamjua bado. Twende sambamba. Katika kitu kizito hicho nakiita Epiflam Dream. Jina gumu. Je, binti ni noma. Ha. Huyu binti ni askari mmoja anakimbia kavunja mguu.
这交给你了。
Wewe mkamate huyu hapa anakuja. Binti hatari sana huyu. Wanamuita Jingming. Basi wale kile kikosi kinachoongozwa na mtaalam Ping Sang wakawa wameingia katika gala moja hivi. Wakahisi kuna mtu nyuma. Ni kweli kicheche mshete ya timu Choyang ni mwepesi balaa. Anatisha usipime. Chikishie moto udogo. Ni balaa tu pamoja jamaa fanana na Jet Li kinyama. Katika ile mapigo ya Bodyguard from Beijing. Jet alikuwa hivi hivi. Akawakuta kule, akaweka nani yake pembeni, begi pembeni, akataka kufuta jasho kidogo bablai. Ha! Woo! Haya.
Ziko njemba tano pamoja na Ping Sang.
成，不会是你？
We nani?
中田在哪？
Anasema mlichokibeba na kitaka. Tai wakaja cheki sasa hapo mzee. E bwana. Chu. Dos. Chu. We bwana. Polisi hujafika, watu wanatembelea kichapo cha kufa mtu. Kipondo. E bwana. Hey. Aya. Chu. Chu. Wakajua jamani mashine ya kazi. Ping Sang akaona do. Hii nikimbie. Akachoma basola kabla hajapiga mzee. Hiyo. Kapotea. Huyo. Huyo. Eh bwana. Yeah. Ala. Che. Anashika briefcase anataka kusepa baba. Kakwambia nani? Wapi unakwenda mzee? Huyo. Hiyo. 1 2 3 ngoma hiyo. Box linakuja jumla jumla. Basola chini. Anataka kuinama. Huyo hapo. Kilo. Eh. Eh bwana eh. Ha. Woo! Ase jamaa anazidi kukimbia. Cheki mtaalam. Huyo. Kilo. Wapi? Ha. Pewa nzito. Briefcase kule. Ule mzigo kaenda chini. Ndani ndo kuna Combat 23. Kifaa ambacho tutakwambia, nitakwambia nini ni maana yake. Wakati ule briefcase imeenda chini, kuna mtu aliokota ile briefcase na akafungua. Alipofungua ndani, alichukua kile kifaa akaacha briefcase pale. Huyo mtu sura yake tujiona, akatoa jamaa anazidi pambana na upimbie shida yake, atamwambia vizuri ni adui yake huyu. Alimuona ile siku anakufa binti yule. Anataka kwenda kamba wewe. Nataka kusogea, piga risasi chini we.
叫你站住，听不懂啊？
Binti akajua ni mhalifu, geuka. Sikavango jeusi pia. Jamaa alipomcheki binti akashangaa, mbona anafanana corporate na marehemu? Alikumbuka tukio la kifo cha binti yule.
你是谁？
警察，
Akamuita Chincha, akamwambia Chincha nani wewe? Jangming, akamwambia Jangming nani?
这么多废话，
Wewe ni mhalifu, akamwambia sio mhalifu. Mhalifu ule pale. Kakata moto.
看见了吗？
Mimi nimetoa msaada. Umetoa msaada wewe nani?
我说过。
Kama utakiwa unishukuru.
我解释，有话跟我回警局说。
Nikushukuru. Hebu jisalimishe cha utani. Kavuta basola. Kamchomole pipe wewe binti tulia. Shapira. Binti neni noma kapiga kitu mzee. Hey! Lazima twende kituoni mzee. Ha. Sasa mjui ni mgeni. Huyu ni polisi. Zikapigwa hapo baba. Yeye. Wow. Aha. Sasa jamaa anapomcheki ubinti anamfananisha kwa anamuonea hata huruma. Anamkumbuka mpenzi wake marehemu alipigwa risasi mingi sana ile siku na yule askari. Tight. Yo. Eh bwana. Ha. Ubinti afai kuoa. Ukiona wao mnaleta balaa nyumbani. H. Wow. Hamna. Tulia. Akamkwida tulia cha kelele. Ghafla jamaa anashangaa pipe ya baridi hapo. Wewe tulia, askari mwingine ametokea. Karibidi ajisalimishe. Baada akapigwa pingu bwana Choya. Binti anamuita Jingmi. Anamuita Nash Yong. Jingmi ni yule marehemu ambaye alikuwa ni mpenzi wake, anafanana sana na Nash Yong.
Mzigo ulifikishwa kwa kamanda afisa mtaalamu anamuita Mr. Robert.
全部处理掉，交给侍从室的人动手。
Hakikisheni waliohusika na hili wanakamatwa kwa ajili ya maelezo kamili.
找个
Basi sikio operation hapo mjini ilisababisha watu wengi sana kukamatwa. Wauni wengi walikamatwa, wengi sana.
这样对我，
Na jamaa anajitoa anatoa maelezo, mimi ni mgeni bwana.
你下死手啊！你
Mimi ni mgeni kabisa hapa mjini.
这么多废话，快点走！
Ni mgeni. Hebu tolee upuuzi hapa. Kwani nani mwenyeji hapa?
娘，
Akawa lakini umesahau kama mimi nimekusaidia.
战前政府从德国进了，
Yaani badala ya kulipa pongezi badala yako unanikamata.
不过你好像用的
不太顺手啊，那要不要让我
Akamba sisi polisi hatuko kwa ajili ya kuwapa watu pongezi. Wewe ni mhalifu. Alikwambia uingie kwenye mission, ananiambia hapana, nilikuwa na kazi zangu zingine. Nikaamua nitoe msaada kama msamaria mwema kwa polisi.
亲戚啊？
Kuna ubaya katika hilo?
长的亲戚啊？这么巧，我也是莫厅长。
Tena ufunge mdomo.
什么？
Anasemaje? Anakufahamu?
是啊。
Mpuuzi nini? Ingia huko, takuzibua kibao. Kwenda. Wewe kamata, weka huko huyu anaongea ongea nini na mkuu. Weka.
老实点。
Unataka kumtongoza bosi wetu? Kuna jamaa mmoja ana kisebengo hapo.
这些人都交给你了啊！
Anamuita Longlange. Akaambia hakikisheni ya watu wamefika salama.
有活口。
Kipindi hicho kumbuka bado Waingereza walikuwepo. Kwa hivyo ushirika ulikuwa ukiendelea. Sasa kama lakini
真的要把他们都杀了？
watu wengi namna hii tutatsadiki yupi? Akaambia sasa paka sasa hivi hatujui chochote. Na hata mzigo ambao tulikuwa tunatakiwa tuufikishe kwa bosi hatujauona.
刚才抓一个伤者近距离接触的人，兴许他知道那里面是什么。
你怎么这么在乎一个敌特的死活呀？
我问你，
Haya, hamna shida. Sisi tuchukue gari tufuate msafara nyuma.
那箱子既然没有找到，就不能把他这么处死。
Mhusika ambaye tulikuwa tumpate kulingana na maelezo tulikuwa tumepewa mwanzo wa operation alikuwa na alama fulani kwenye mkono.
1945年
Basi tunakuja upande wa pili sasa.
时整，受降仪式正式开始。
Taarifa zilikuwa zimetolewa, kifaa hichi kilichokamatwa na polisi
日本盖章的投降书交给冈村宁次见，
kiko mikononi mwa polisi kwa sasa. Lakini kipindi hicho hicho kulikuwa kuna kiongozi mmoja alitangazwa ambaye
满了中，终于，
kutokana na mateso ya muda mrefu na utawala mbovu ulikuwa ukiendelea, Wachina walipatiwa mtu mmoja ambaye angeliweza kuwasimamia katika sehemu fulani.
罪恶压迫、凌辱、杀害的苦难民族，终于能够从大地上。
Basi kile kifaa kilipokwisha kupatikana, wananchi walipatiwa taarifa. Kinaitwa Combat 23. Kina kazi kubwa sana kwa ajili ya teknolojia.
饱经血雨腥风洗礼的南京人民，经过8年地狱般的煎熬，迎来了
Operation kutafuta kifaa hichi ilianza muda mrefu sana na askari wengi walipoteza maisha.
结束了。
Kwa habari zilikuwa zikitoka kila mara kwenye magazeti na nini na nini, kwa watu walikuwa wakifuatilia hichi kifaa cha ajabu sana, Combat 23.
圣诞广场发生枪战。
Huyu askari alikuwa anakuja kumpa habari sasa afisa Mr. Ling Fongsang kwa muda kwamba kamanda ulikuwa ukimsubiria bwana Robert amekwisha fika, yuko ofisini. Sasa kabla bwana Robert ya kuelekea ofisini, alikwenda kwanza kwenye ghala la serikali. Ili ni ghala maalum la serikali, kuna ulinzi mkali sana hapa. Akawa ameenda kuhifadhi hicho kifaa
是59档案作为接
tena katika ulinzi ambao sio kawaida. Ni kifaa ambacho wanasema ni cha teknolojia, ina maana mambo makubwa tu kwa ajili ya maendeleo.
其直接于审，
Katika kipindi hicho kuna vitu vingi vilikuwa bado havijajitokeza, kwa hiyo hichi kingeweza kusababisha hata uchumi kubadilika kwa kiasi fulani.
以换取私利。这个瞒天过海的计划蒙蔽了所有的人。
将军，在这儿。
Wakati huo jitihada mbalimbali za Wachina kutaka kupata nafasi yao wenyewe ilikuwa zikiendelea. Okay, basi mzigo ndo huu hapa kwenye store maalum ya kiserikali. Kaboksi fulani kakatolewa, alafu hicho kifaa kikahifadhiwa kwa umakini mkubwa, hakitakiwi kitikisike, kikapigwa na lebo moja maalum. Sasa hii ina namba 999 na kodi zake ziko pale 99999 ziko kama 95.
Kwa hapo ni usalama kamili kwamba hichi chombo hakitakwenda popote.
那要放多久？
不知道，你就当它根本不存在，明白吗？
Akatoa agizo kwa profesa, hakikisha
假吧。
休假？
baada ya muda fulani tunapata majibu kamili na uchunguzi ufanyike wa kina. Kina nani walikuwa wanakitumia hichi chombo na walikuwa wanataka kukifanyia kitu gani. Hiyo ni kazi itafanyika zaidi katika uchunguzi. Sasa wakati ule wa jamaa wanapoletwa kituoni, Chali ana karatasi, alijua akifikishwa kituo cha polisi atasachiwa ile faili namba 511 ambayo alipioga na marehemu, akaificha mahali. Wewe mpuuzi unataka kutoroka eh? Lakini ni mjanja, akatoa sijui kipini fulani mfukoni, akawa anataka kufungua pingu kitaalam.
荒山秃岭的，
Huko nyuma sasa binti kuna askari wawili, kwa mzee mmoja ni wa siku nyingi kituo cha polisi ni koplo huyu.
肯定他是
Wanamuita Mr. Long Lang.
跟他发现
Long Lang. Hivyo tunafanya kazi usiku kucha.
他，
Asubuhi, mchana, jioni. Binti ambaye ndio hivyo.
但不知道是什么原因，
Ukishakuwa katika nafasi hii, basi lazima ufanye kazi kwa kupenda.
根本就顾不上你们。
不是，
Anasema kitu kitachonikera mara zote ni usumbufu. Yaani unakuta unafokewa, ukifanya vizuri kelele, ukifanya vibaya shida.
所以我在想他身上一定有线索。我现在就是想把他找到，抓回去好好审问。
Walipofika male ukashushwa. Pita hivi, unashangaa shangaa nini? Tele. Wakaekwa mahali watu. Sasa jamaa kaisi hapa anataka kupigwa risasi. Unashangaa nini? Kumbe ameshafungua pingu. Chibara. Wewe. Weka. Tampiga mkuu risasi, weka silaha chini. Tampiga risasi.
谁动我就打死，让他们别跟着。都别动，放下枪！
Yewe nitapigwa eti acheni. Ah wewe. Choyang anataka kusepa. We. Mkuu uko salama? Niko salama nini? Mfuatani huyo. Piga risasi mingi. Shangia porini mbele. Hizi kamato kizembezembe. Basi wakati huo Mr. Lee Fong-sang baada ya kupewa taarifa mkubwa ameshaingia. Huyu Lee Fong-sang ni ana cheo kikubwa kumzidi mheshimiwa anamuita Robert Chan. Kwa Robert Chan yuko ofisini ameambiwa. Kabidi atangulie. Lakini kumbe Robert Chan alikuwa hajafika bado kwa sababu alikuwa na kuhifadhi kile kifaa. Sasa amefika ofisini, mwenye ofisi hayupo. Kakaa tu kaendelea kumsubiria.
椅子比我的还舒服。
Wakati ule ule kuna bwana mmoja anaingia, huyu jamaa anamuita
您怎么亲自来了？
team leader Mr. Raymond.
莫彩石这老小子还能在这把椅子上坐多久？
Team leader wanamuita Raymond.
首都的治安都乱成这个样子了，他连个人影都不出现。
Anambia siku mbili tatu hivi sikuweza kukuona kabisa maeneo nyumbani kwangu, maana umekuwa ni mgeni kila mara. Anasema nilipata safari ya ghafla mheshimiwa. Mbona sawa. Ni wanajuana kidogo. Nafikiri jamaa ana tabia kwenda kwa mkuu wake mara kwa mara. Haijulikana anafuataga nini. Sasa tuache. Chalia amekimbia sana fika mahali akaona ngoja apate maji. Wakati sasa anapiga maji, akashangaa bastola ya binti kamfuma tena. Oho.
又是你！
Dada, nini tena leo?
是，
Binti ambaye utajua baadaye, tenda kituoni.
这一回你不要跟我耍任何花招，跟我回去。
放心吧，跟你们走就是了。
Okay. Labda mtanipeleka nitakaona kujieleza vizuri. Sasa yeye akapelekwa sehemu tofauti na wale wengine walitakiwa wale waliopelekwa, wale walichukuliwa na askari wa Uingereza walipelekwa sehemu nyingine tofauti na yeye.
你们那，你们南半夜，
Jamaa anasema mimi ni mgeni.
哎，对了，还方明呢？
Wewe dada, wewe ni mzuri sana, nitakamkata kodi, kaa kimya.
闭上，要不然啊，
Wewe bro, utakuzibua vibao, unacheza na afande. Binti kwa serious za cheki cheki huyo. Jamaa analeta utani. Binti mmoja anamuonea aibu maana alimkunja kunja. Haya, ofisini sasa kwa Mr. Robert.
Anafika saluti nyingi, anakuta tayari mkuu wake alikwisha tangulia, naye anapigwa saluti na Raymond ambaye ni team leader, anasimamia kikosi fulani kikubwa tu cha utendaji wa kazi huko mtaani. Karibu mheshimiwa, karibu afande. Wakatoka wote ili wakubwa waweze kuongea. Basi upanga ni heshima, alirudishia pale pale.
您辛苦了。
Alisema ni kitu cha kuheshimu sana, kwa sababu ni enzi, enzi ya wazee. Haya, Lin Feng, sababu kubwa ya kumtafuta mtu huyu ni habari zilizokuwa zimetoka kwenye magazeti.
你说
Hichi kifaa nakiita Combat 23, awali ya yote kilikuwepo kituo cha polisi na kawa kimechukuliwa na watu. Iligharimu muda mrefu sana kukipata.
我面子了吧？
Leo imepatikana, lakini sio shida. Shida je, walikuwa wanakitaka hichi kifaa wanataka kufanyia nini?
总长的
Maana ni kitu cha teknolojia kinatengeneza silaha.
打住，你少来吧。
Akaambia usijali mheshimiwa, kila kitu kiko safi.
政要员全都到了受降现场，有个三长两短。
Anasema nimekuja muda, piga simu sana ofisini hapa, hakuna mtu anapokea.
哦，
Sasa kabla yote mara simu.
对不起。
Samahani.
喂，我是跑了一个，一群废物。
Ndio. Nini? Huo ni uzembe.
我知道了。
Okay, basi ripoti mara moja hapa. Taarifa za kikazi.
侍从室这帮蠢货。
Anasema samahani mheshimiwa kwa kuweka kwa muda mrefu, lakini nilipoamka leo tayari mission nilishaiandaa toka jana.
你侍从室有什么瓜葛？
Lakini kifaa kiko salama, sema ni kiko salama. Kinachonisumbua ni shutuma nyingi ambazo tumekuwa tukizipata mara kwa mara sisi kama jeshi la polisi.
莫厅长，
Mara nyingine tumeonekana kama sisi sio watendaji sahihi.
车站的那场火并一定跟你有关系。
Anasema ndio. Ni kwa sababu sisi tu wazembe. Anambia hapana.
你不会把这个
Nafikiri ni kwa sababu tumewapa wageni nafasi kubwa sana ya kutucontrol.
天普
Ndio maana tumepata nafasi ya kuonekana tu wazembe.
你可以不
Misalanga anasema unajua wanaosababisha sisi tuonekane wazembe sana siku zote ni wananchi, yani jamii yetu.
想我的职责。
Maana kuna vitu vingine vya msingi tunataka tufanye kwa ajili yao hatuvifanyi kama askari. Kwa hiyo ni rahisi wao kutuona sisi si watu watenda kazi sahihi.
总长真是多多
Akamba yote na yote tutambue ya kwamba ziko serikali mbili,
好吧。我奉总裁侍从室的命令，
na serikali moja iko chini, serikali ya pili iko juu.
军部
Kwa hiyo iliyoko chini inagandamizwa siku zote, na sisi tuko chini, nchi ya kwetu, lakini iko serikali ambayo iko juu inatutawala.
他们不是这些资料在
Kipindi cha mwaka 1929
想尽一切办法运回日本。
tuliweza kupata tilisi nafasi ya kupewa nafasi ya sisi kama sisi kujiongoza au kuongoza watu wetu, lakini sisi tutakuwa tukiongozwa tu na watu wengine walioko juu, Waingereza. Kwa hiyo bado
谢谢。哎呀，莫兄啊，你得意门生，
anaambia hamna cha kufanya, ila hicho kifaa nataka mapema sana haya tukipeleke kule tulikoagizwa kukifikisha kwa Waingereza.
莫某是
Kwa siku chache zijazo tutakikabidhi kwa watu. Kama kabla yote nimekabidhi mali kwanza, kitafanywa uchunguzi, hatimaye basi itakuwa hivyo. Sasa huko jamaa anakula kibao wana Pingsang.
嗨，
Puzi mkubwa, uzembe gani huu?
尊严。
Hivyo unajua ni gharama gani nilotumia kupata hicho chombo?
属下无能。
Anasema mheshimiwa, najua, lakini nakuhakikishia. Unanihakikishia kitu gani?
马上联系各路人马，分头去找。
Mwaka mmoja na miezi 10 na miezi 6 tulikuwa tukihangaika kutafuta hicho kifaa. Pesa tumetumia, muda tumetumia, tumemwaga damu nyingi sana. Alafu leo kizembezembe namna hii.
嗨，
Che! Jamaa kamba mna shida mkuu, tajitahidi. Pingsang ana hasira kweli. Mkuu wake ana hasira big boss.
你们把我
Sasa mzee mzima ameletwa sero, ambaye ase
待着，好好想想。
takapo mpaka pale utakapokuita, subiri kwanza.
喂，
Lakini mbona nimetoa maelezo ya kutosha jamani, mimi sio mhalifu. Kama kawaida sero nakutanaga na wababe. Wale wababe wakataka kumsoma namba uchalia, wamjui vizuri. Tuache hilo. Upande wa pili kuna timu moja ya waizi mtani wanaaminika. Huyu chali unamuona ni nuksi balaa. Leo kuna mtu alikuja ambaye sura yake hatufanikiwa kuiona. Akaleta ramani.
Kama ni jengo na hii ni kitita cha pesa. Ramani ni ramani ile gara la serikali kuna kuhifadhiwa vitu vingi kikiwemo kile kifaa wanakiita Combat 23. Sasa chumba kikaonyeshwa ndio hichi hapa, machalio akapewa dili kwamba hapa kwenye shelfu namba ikatajwa pale wanatakiwa kwenda.
院清
Sasa dogo anafanyaga uwizi na babu yake.
情报的
Basi akampa ishu babu.
报到我们家的呀，
Akaambia mtu nani? Anasema nikimtazama kama vile ni mfanyabiashara hivi, lakini anatuelekeza kwenda kuiba katika eneo la serikali,
可靠。
所不知，现
ila pesa aliotoa ni ndefu mno na ni advance, maana baada ya kazi kuna pesa nyingine babu.
这可是一笔大买卖啊！咱们得
Anasema sisi ndio hivyo bwana, maisha yetu kuiba kuiba, na sisi tutafanya mpango.
你看清楚了，确定是那个姓陈的？
Wakati huo Big Boss anampa habari bwana Pingsang.
他的身手和样，
Pingsang anampa taarifa zinazoeleka kwamba namjua ni nani aliyechukua hichi kifaa na hakika tarudisha.
见了，
Kwa alikuwa anajua yule jamaa ni askari polisi, kwa anamjua askari aliyemnyang'anya. Kumbe hata jamaa sio askari, Choyang sio askari wala nini, ilitokea tu kama kutokea.
他这是自投罗网啊！
Anasema lakini mimi naishi hii na hii issue tutakuwa tumechanganyiwa habari.
可是
Maana tulikuwa tukidhania kwamba tutamuuzia kufika kwenye hilo tukio wakati sahihi. Huenda
他既然是为这些文件而来的，
yeye ndo alituchonganisha na polisi ili tukose. Lakini no way, tutafanikiwa, tutajua tu, tufanye uchunguzi. Huko jamaa wanamchokoza, oya.
穿的挺体面的呀，
Mbona umependeza namna mjomba, umetoka kanisani nini?
还挺倔啊！
Eh?
哎，问你话你听没听见？这地儿得听三爷
Inaonekana ile watu nyie ni wale watu wenye hadhi za juu.
话呢。我问你，
Naongea na wewe eti mbona una kiburi?
问你呀，
Kunju. Unaleta njemba zingine zikaingilia kati. Nisaidieni eti. Hey! Dozi. Wowo. Kifinyo. Ha. Wanawasha moto sheli. Wewe. Wewe.
还想来？
Unayo mikono hasa boss, hamna shida. Mbavu nyie. Ghafla kwa baba wa Sero kakaa siti ya mkuu, kakunja nne namna hii.
要不是我几天没吃饭，都不。
Wewe mkuu umetokea mbona kama vile ni askari?
今天不是刚喝过羊杂汤吗？
Anasema kwanza mnanuka wote nyie.
这位爷，你怎么知道我？
Unaitwa nani? Anasema naitwa Choyang. Basi samani bana.
当然不认识。
Akamwona haja ya samani.
啊，一股子羊
Wewe tu jinsi ulivyo hapo unanuka.
杂汤能有这么大的味道？
So kunuka tu.
姐，还是你。
Mikono yako yenyewe michafu yani. Kwanza mwizi.
天南京的天好着呢，你肯定是被人撵着到处跑，还有
Nafikiri pia maisha huku Sero umeridhika nayo. Ndio maana kila anayekuja unataka kumnyang'anya alicho nacho.
翻墙，
Maana huku ndo sehemu yako kujipatia chochote.
我会怎么了？
Naambia para sio hivyo, ni heshima tu fulani tunataka tuitengeneze hapa Sero ili kila kitu kiende kwa utawala sahihi.
这全盖楼房的石灰。哎，一看你就知道在什么地带活动。还有啊，
Haya, basi kuanzia leo na kuendelea, mtu yote atakayekuja hapa apewe heshima.
起茧子了，你
Na sidhani kila anayeingia Sero ukafikiri labda ni askari polisi, ni mhalifu.
啊，还是
Pengine ni askari tumekuja Sero kuchunguza. Kama sawa mkuu, hata mimi nafikiri hivyo. Huenda kuwa ni askari.
哎，
Lakini ungesema mapema mkubwa tungekuheshimu tu.
批警察把我当成杀人犯了，我是真冤呐！为了那块表不值当啊，分明是那个车夫谋财。
Anasema nililetwa siku 5 zilizopita hapa
等等，你
na sijapata mtu atakuja kunitoa.
车夫的车回来，然后旧怀表，谋财害命，对吗？
Ulifanya kosa gani?
对呀，
Anasema hamna. Maisha magumu huko mjini, basi tuliiba tu. Nikiwa na marafiki zangu watatu kwa tumeletwa hapa. Kwamba sasa
还是要怀表？
langu ni hili hapa. Siku zozote, siku yoyote ile anapokuja mtu huku muheshimu. Sasa kati maongezi yanaendelea, akapewa taarifa sio unaitwa huko. Basi mtaalamu akatolewa Sero saa hiyo, akaitwa kwa ajili ya kuhojiwa, maana toka alipokamatwa hakuhojiwa. Usiku sasa wale waizi wawili, babu na mjukuu wake, sijui ni babu na mjukuu, wakaingia kwenye ghala la serikali. Ogopa watu ni balaa, waizi wa hatari. Kituo cha polisi wanakuja kuiba na kuna ulinzi mkali. Wanapanda namna hiyo na kamba maalum, wakavamia. Sasa ramani wanayo. Hicho kifaa wenyewe hajui thamani yake wala nini. Ila thamani yao ni pesa, ulishapewa nusu, nusu nyingine utapewa. Tena umepewa pesa ndefu mno.
Hakunaga kufuli ambayo hawezi kufungua. Hakuna kitasa, kila kitasa kinawajua. Wakikitazama tu mzee kinafunguka chenyewe. Ni mabonge, ni waizi wa hatari kama sio kwa makini.
那个日本人的东西再说。
Ichi, angalia. Kuna mitego ukigusa tu hapo inaweza katokea cha kutokea. Sasa unavuka kitaalamu. Wako fit yani. Wanajulikana. Walipofika katika chumba husika walipata kujua shelf yenyewe ndio hii hapa. Maskini Mungu, kifaa wanakiita Combat 23 ambacho kinatakiwa na Waingereza, lakini Wachina walipewa kazi kukitafuta na kukihifadhi hapa. Na kile ambacho wakuu walikuwa kikizungumzia sana tu kilikuwepo kikapotea, kimepatikana tena. Basi kufungua tu ile shelf namna hii, king'ore kalia, polisi wakajua kumekucha. Hey! Sasa askari wote wanazama ndani ya gala, wanazama ndani ya store hiyo. Silaha zimesha flash wako fresh fresh. Pita hivi, wengine juu.
巡逻兵来了，怎么办？从这儿走。
Mlango uko hapa, naomba kuna njia juu hapa. Wakitokea mlangoni watashikwa. Sasa cheki wanavyopita mzee kwenye ventilation, sehemu ya kuingiza hewa kwa juu. Mjukuu akapanda kavunja mzee, kampa kamba babu. Babu anakamata kamba anavuka juu. Namna hiyo. Ni mashine za kazi mzee, zikidondoka nje, wakidondoka nje. Aichi. Wewe hesabu vumbi tu. Hesabu manyoya, wamesepa. Wanapita cheki nini, haoni mtu. Wanagundua shelf moja iko wazi. Taarifa zinafika sasa kwamba wizi umetendeka. Wakati huku Chalia anahojiwa.
难道不？
Binti anamuuliza umetoka wapi? Jamaa anasema nimetoka Nandan.
你这么说，龙城
Nandan kijiji fulani kinapatikana kusini huko.
这听见枪响还往前冲，你伸手这么
Sasa wewe umefika fikaje hapa?
着那提手提箱的人，
我的确是的是，
Anasema nimekuja, kuna ndugu yangu nimekuja kumtafuta huko mjini.
你们这么多人关注那个，
Na nilipofika stendi pale nikaona ile purukushani, nikajua ni waizi.
你是什么人？
Kwa sikujua na nyie kama ni askari kwa sababu nilikuwa mmevalia kiraia.
他可以证明我的身。
Lakini nilikuja kugundua kwamba nyie ni askari baadaye.
你说，
Aliyekuambia utusaidie ni nani?
我说你们这些警察应该明察秋毫，
Kwanza niulize swali, ukufurahia huduma yangu?
而不是靠恐吓、靠直
Ukasema nilichokifanya nilitoa msaada kama raia mwema siku zote, na sheria inazungumza wazi kuhusu hilo kwamba wananchi na polisi ni jukumu lao kwa pamoja kuhakikisha kwamba ulinzi unakuwepo, unapatikana ulinzi.
抵人
Kwa nilichokifanya kisheria ilikuwa ni kusababisha amani. Sikuwa mtu.
大功一件，难道就是这么办的？
Sikuwa mtu.
哎，说什么车夫呢？
Aha.
哦，那是老刘经。
Sasa anajibu vizuri kweli, anajua sheria huyu jamaa.
我想说，
Unamjua nani hapa mjini? Anasema hapana. Sasa upande wa pili kuna simu naita kwa mzee. Hey, mzee amejichokea long long, wanamuita Lang Long. Superintendent sema huyu wanamuita team leader Raymond ameingia na kuta simu naita mzee limelala tu. Halo?
啊，
Ndio.
什么？
Nini?
盗窃案？
Shit.
处管？
Wakati gani tena?
啊，明白。
Okay, tunafika hapo sasa hivi. Long amelala. We! Uha, nani? Taku. Wewe, uko kitoni hapa. Sasa samani mheshimiwa, maji ya kunywa umenipa?
国务院发
Wewe unaongea kitu gani maji ya kunywa? Wewe mpuuzi ni?
什么
Bado mzee uko usingizini. Nimeelewa vizuri sana.
央
Akamwambia mpuuzi uko kituo cha polisi. Ah, okay.
都去，
都去都去，通
Basi basi bwana unanichanganya. Nini kimetokea baba? Sema tu.
值班了，没人值班，要是出现状况的话就不。
Askari wengi sana walikuwa wakiniandama. Sasa nilikuwa katika harakati za kujitetea. Bado hujaamka tu.
屁用啊！你马上去，所有
Kichwa wako mbovu. Tatizo limejitokeza muda si mrefu, mlichokitafuta kimeibiwa.
按照常理来推断，
Sasa natakiwa katoe taarifa kuwapa taarifa askari wengine wenzake, maana wote ni timu moja wanaongozwa na huyo bwana Raymond. Awaambie wenzake chapu wafike, kazi ifanyike, maana kifaa kimepotea.
就
Wakati Chalia anaendelea kuhojiwa maswali. Longa namba, jamani, kuna shida imetokea. Team leader anatuita mara moja na upesi.
赶紧走。
Tunatakiwa tuelekee kule kwenye gala.
好。
Basi wote wakatoka. Kwa maswali ya kuhojiwa, jamaa hakuendelea kuhojiwa mpaka wamalize, ni dharura imetokea. Kazi kubwa ambayo alikuwa amefanya mheshimiwa anamuita Robert. Akiwa nyumbani amejipumzisha, amesoma, choka. Ghafla simu naita.
喂，我是。
Leo
什么？
Anapewa taarifa mbaya. Se, ni aibu kubwa hii. Basi walifika pale haraka na upesi askari. Kifaa kimeshaibiwa, Combat 23.
本不想打扰您休息的，但实在事关重大。
Kifaa maalum cha kijeshi. Imetokeaje hili swala? Mlikuwa wapi wakati wote mpaka mambo yanafikia hatua kama hii? Haya. Imeibiwa. Wakaendelea kufanya uchunguzi, labda polisi walipokuja, labda wale watu walitupa nini, lakini hakukuwa na chochote kilichoachwa, walisepa.
厅长，
怎样？都清点完了？
厅长，
Wakati mambo yanatokea mlikuwa hapa? Anambia mheshimiwa,
严大庆呢？
huu ni uzembe mkubwa, aibu kubwa. Ndani ya kituo cha polisi vitu vinakuja, kitu kinaibiwa ndani ya kituo cha polisi.
整个现场我们都勘察过了，
Raymond anasema samahani mheshimiwa, lakini
因为这个房间只有
tunaamini kabisa tutakipata.
给我看看，
Plan waliotumia waliingia kwenye ventilation, wakatokea kwenye ventilation.
箱子从这飞出去。
严处长，经过我们详细勘察发现，这里只有一个出口。
老刘，老刘，
严处长，
Sasa ni wanalaumiana.
你
Raymond anasema nataka uniachilie hii nafasi.
能飞檐
Taifanya vyema mheshimiwa. Alafu nyewe wengine sikilizeni.
我只在峨眉山见过。
Jamani, mzee wa kuamuru sana wenzake. Mheshimiwa Robert anatafakari.
上课
Maana hii sasa itakuwa shida nyingine kwake.
多少年前，
Mkuu, tunaomba radhi, tunaomba msamaha. Tulikuwa busy na shughuli zingine, askari wengine walikuwa katika zamu. Kwa hichi katokea wakati hatukuwepo.
我的吧，
Raymond anasema lakini usio na ongevu mbele mheshimiwa. Mimi natakiwa niseme neno, sio wewe.
能拿
Mzee wa maneno mengi Raymond. Yeye ni team leader na kikosi kubwa ambacho anakisimamia cha usalama huko mtaani.
卑职以为应该先从内鬼查起。
Haya, askari wanazidi kuongezeka lakini inasaidia nini?
一点线索也不给我放。
Sasa nasema sasa ni saa za usiku, unatakiwa pakikucha kesho asubuhi tuwe tumekwisha kupata taarifa. Kumbe waandishi wa habari nao wameshapata hizi habari, wameshafika hapo, wanataka kujua kitu kinawezaje kuibiwa katika mikono ya polisi na hakuna polisi wanahusika na ile maswali mengine kama, lakini walikataa kujibu chochote. Mheshimiwa Ng'ang'anya gari akaenda nyumbani. Siku inayofuata asubuhi, habari zikawa zimetapakaa kila mahali. Kifaa hichi ambacho nakiita Combat 23 kimepotea tena mikononi mwa polisi. Sasa Mheshimiwa Ling Fongzang ni mkuu wake na mzee Robert au afande Robert
你们当中肯定有。
alifoka sana, upuzi mkubwa huu.
咱们在重庆的时候就领教过，不行，要是赶紧破案，
Ambia ndio tunaelewa, lakini hili jambo limetokea katika hali ambayo tunashindwa kuelewa.
这太难了。
这件事情，
Hapo ni kweli Robert, lakini nauliza swali.
此事前
Itawezekanaje siri za polisi zikawa wazi kila mtu akatambua? Kwa sababu mtu paka kuingia kwenye ghala la serikali na kuiba kitu cha serikali lazima kuna mtu ndani ya serikali ametoa siri.
有话请直说。
Anaambia ndo maana tunahitaji kufanya uchunguzi wa kina. Akamba sasa
我希望
sisi hatutaki kusikia habari mbaya kwenye magazeti na radio kuhusiana na jeshi la polisi, kwa sababu wakati jeshi la polisi likitukanwa, sisi ndo tunatukanwa. Sasa tusikubali kutukanwa. Kifaa kimepotea, hiyo ni sehemu ya kwanza. Kifaa hicho kina kazi gani kubwa sana? Je, nini kinakwenda kutokea? Mtaalam operation yake atafanikiwa akiwa bado yuko mikononi mwa polisi na mengine mengi kama hayo. Usisahau, hiyo ni sehemu ya kwanza katika kigongo kizito ambacho nakiita Epiphyllum Dream. 0769010179 namba za simu kujipatia vigongo vikali popote pale ulipo. Haya.
雨梦里花落，花落知多少？相逢总不晚，恨追